Yes, e bwana, kama kawa kama dawa, wananiita Sharukani wa Vingunguti. Nipo hapa kwa ajili ya kuwatafsiria hii short film moja matata sana. E bwana, jamaa unayemuona hapo amekaa hapo anaitwa Buda. Buda ye ni mtu wa harakati, mtu wa mishemishe, lakini naona safari alifeli kabisa kupata mipango. Sasa katika mishemishe zake na kuhangaika hangaika kwake, akawa amefikia hapo kwenye makaburi, amekaa anawaza ni kitu gani afanye. Akaona hapa mimi cha kufanya sina jinsi, hapa inabidi mimi niwe 26. Nini maana 26? 26 ni wale wauni ambao wanakaba kwa kutumia bunduki. Kuna 26, 27, 28. 27 ni wale wauni ambao wanatumia bunduki na pia wanauza na madawa ya kulevya, na 28 wale wauni ambao wanakuwa wameleft kwenye group. Nadhani wengi wanaelewa. Kwa hiyo mshikaji akaona hapa cha kufanya, ngoja mimi nichukue mashine hii hapa, mimi niingie mtaani nitafute chochote kitu, wanasema. Umeelewa eh? Inaitwa 26 muhuni. Huyu akaamua kujipa jina la 26. Anaingia mtaani kutafuta noti. Basi anaonekana Buda akiwa amesimama maeneo ya uchochoroni anavizia mtu apite. Akapita Mwarabu mmoja hivi, Mwarabu sio Mwarabu, Mpemba sio Mpemba. Mwarabu akashtuka akaona, kitu gani tena hichi kimenisimamia mbele yangu? Jamaa akamtizama, wakaangaliana pale, wakawa ni watu fulani hawaelewani. Mwamba akatoa mashine. Mwarabu kuona mashine akashtuka. Akamwambia leta simu hiyo. Mwarabu kamwangalia akaona, nisipoitoa simu jamaa atanitoa utumbo. Ikabidi ampe simu bwana mkubwa. Basi pale 26 akawa amefanikiwa kuipata simu. Baada ya kuipata simu anataka kuondoka zake. Bwana Mpemba au Mwarabu akamuita akamwambia njoo na kuomba samani mara moja. Na yule muuni kwa sababu alikuwa sio muuni mzoefu, ikabidi arudi kumsikiliza. Mpemba akatoa simu nyingine akampa, akamwambia bana shika na hii hapa. Muuni akashangaa, unajua muuni si kwanza ameanza uuni na akashajipa jina 26. Akamwambia wewe si una shida na simu, chukua na hii hapo. Jamaa akamuuliza kwa nini unanipa simu zote? Akamwambia wewe si mwizi wa simu, umeamua kuiba, chukua zote mbili. Pokea simu zangu, mademu wangu akipiga simu wewe pokea simu zangu. Nimekuruhusu, yani kuwa free. Mwamba kana sio kweli mwanangu. Unanipaje simu zako zote mbili tena bila soso wote? Nyie Wapemba mimi nawajua. Kumbe unatujua. Mimi nawajua vizuri, chukua simu zako. Na nani achukue simu? Mimi sichukui simu. Wewe si mwizi, umechukua simu zangu, chukua nenda nazo. Yule bwana mkubwa akagoma kabisa, ambia sio kweli. Chukua simu zako. Ambia mimi simu sichukui. Wakaanza kuzozana pale. Katika ule mzozo wakati tunaendelea, bwana mkubwa akashindwa kuvumilia, ikabidi atoe mashine. Kaambia unachukua simu yako chukui. Yule Mwarabu si Mpemba akaona isiwe shida. Akachukua zile simu. Kaambia nyinyi nawajua nyinyi. Nataka nichukue hizo simu afu baadaye tuanze kulogana. Yule Mpemba ndo akashaponea chupu chupu mbio, hajaamini. Basi tunakuja kwenye upande mwingine hapa, anaonekana bwana mkubwa Chuga, muuni msela mavi Chuga, akiwa amekaa anapiga simu zake, na nadhani alikuwa yuko maeneo fulani hivi amewafuata washikaji zake au masela wake, ndio yuko katika kuwasiliana nao kujua kwamba wako maeneo gani ili wasogeleane. Basi kama kawaida yake bwana Buda 26 akafika pale, kapokonya simu kaeka na mashine. Sasa Chuga akashangaa, wewe mwanangu vipi babu, mbona tunaingiliana tena? Babu mimi nataka hela. Unataka hela? Unataka hela vipi? Wewe unanijua vizuri mimi mwanangu. Mtulia bwana. Alafu wewe mwanangu kama mimi nakufahamu wewe. Wewe sura yako sio ngeni. Kwanza sio muuni wewe. Wewe muuni gani umelegea legea hivyo? Kumtizama hivi hii wewe si 26 wewe. Buda siku hizi umekuwa mkabaji eh? Yule Buda akashangaa naye, ha? Bana 27. Wakashangaana pale. Basi huyu Chuga akamwambia Mwamba, wewe mwanangu, wewe kukaba umeanza lini? Kwa sababu wewe ulikuwa hata ukabi. Unajipa tu jina 26 26, hiyo ndio nickname yako, lakini wewe sio mkabaji. Kukaba umeanza lini mpaka unaanza kukaba ovyo ovyo? Kama ndugu yangu wewe acha tu, maisha magumu. Maisha na maisha magumu kweli kweli, na ndio maana unaona hivi mazingira sielewi. Kaambia sawa, lakini ndo ukabe na mabunduki rafiki yangu. Kaambia ndo hivyo, afu bunduki yenyewe si unajua tena mazingira yenyewe sielewi. Kaambia basi haina shida, lakini uwe unaangalia kwa sababu huo ukabaji wako uwe makini. Vipi familia kwanza? Chuga kanamuuliza Buda, vipi familia inaendeleaje? Kaambia da, familia bwana, baba na mama alifariki. Chuga alipopewa hizo taarifa za baba na mama wamefariki akasikitika sana, akaambia pole sana, lakini yule mdogo wako wa kike yupo?
Yule mdogo wangu wa kike yupo, amekuwa mkubwa sana. Naambia amekuwa mkubwa. Buda ndo anajibu. Ambia sasa kama ameshakuwa mkubwa, sasa mimi naye marafiki na ni marafiki wa muda mrefu. Hapo cha kufanya kama vipi, mimi nioe tu mdogo wako. Buda akaambia sio kweli bwana, mimi siwezi kukuozesha. Yaani kabisa nakujua kabisa wewe 27 muuni kabisa. Mimi nikamwozesha dada yangu kwa muuni? Hapana, lakini huu ndio umoja wa kujuana urafiki. Basi wakapiga stori zao, akacheka nini. Ulikuwa unaelekea hivi? Bwana mimi nilikuwa naelekea hivi, basi haina shida twenzetu. Ndio wanatoka zao wauni hao wawili, wauni wa mtaani tu, wana mpango wote, wanaondoka zao. Basi umekwenda kwenda muda jioni sasa. Jioni anaonekana Bifeti. Huyu Feti anaishi hapa hapa mtaani. Ametoka zake katika shughuli zake, anarudi mdogo mdogo. Nyuma yake anaonekana Buda ambaye anajiita 26, kajipa uuni kwa muda, anamfuata kwa nyuma. Kitu ambacho kinachonisikitisha kwa huyu Buda, yeye anakaba watu anaowajua, au katika ukabaji wake sio mzoefu. Basi akambananisha yule dada, haya toa kila kitu ulichokuwa nacho, lete simu, toa kila kitu ulichokuwa nacho. Basi akawa anampiga biti, nitakubwaga ubongo, nataka hizo pesa, pesa, kama una pesa na kitu chochote naomba utoe. Feti akawa anajibu mimi sina kitu chochote. Alikuwa ameficha simu nyuma ya mgongo wake, ikabidi jamaa bwana mkubwa aichukue ile simu na akamwambia kama una kitu chochote au una simu nyingine naomba ulete. Feti akasema mimi sina. Basi kwa kukaa kuna mabishano madogo madogo pale, unajua mkabaji akiwa anakaba pale kuna baadhi ya vitu anavitaka kutoka kwako, alafu na wewe unakuwa hauna. Kwa mnabishana sana, mnasuguana suguana sana. Yaani inafika wakati muda mwingine hata kama ana kitu chenye ncha kali anaweza kukuchoma nacho na nini. Ndio hivyo akawa anaendelea pale. Sasa kidogo anatokea mdogo wake Buda, anaona lile tukio. Kaka, kaka unafanya nini hapo? Kaka mtu kuona vile, ina maana kaka ni jambazi. Ina maana kaka ni sio vyakula ambavyo tunakula nyumbani, tunafurahi, unanitembeza sehemu tunakwenda kutembea, unanipa nauli ya shule, kumbe yote ni kwa sababu ya ujambazi. Yule Feti alipopata upenyo akakimbia. Basi kaka mtu sasa akawa kashapata, yani kashapata na ule mfadhaiko au tuseme yani mshtuko fulani kwamba mdogo wangu kaona. Mdogo mtu akawa anaendelea kulalamika, kwa nini unafanya hivyo? Unamwekea mtu bastola kichwani. Ukabaji gani huo kaka? Wakikuua je? Umeona kaka mtu yani ametaharuki, anaona aibu mbele ya mdogo wake. Kaka mtu akataka kujaribu kumfuata mdogo wake, mdogo wake hapana, siwezi kaka, mimi niache. Kajaribu kumuita, kamuita mdogo wake, mdogo wangu, mdogo wangu. Mdogo mtu asikii, ni mbio tu. Akabaki bwana Buda pale amepagawa, haelewi cha kufanya. Mdogo wake ndo kashamkorofisha, akaona hapa cha kufanya mimi ngoja niende nyumbani. Basi inaitwa 26 muhuni. Basi anaonekana mdogo mtu sasa jioni kabisa akiwa amekaa kibarazani, anasikitika na anakumbuka au anafikiria vile jinsi alivyomuona kaka yake akikaba tena kwa kutumia bunduki, kitu ambacho kimempa stress sana. Yani anawaza afu haelewi afanye kitu gani. Wakati anaendelea kuwaza, kaka mtu naye ndio yuko njiani anarudi. Naona alipita kwenye mihangaiko yake mengine huko, ndo akaona ngoja arudi nyumbani. Anasogea pale kwa mdogo wake taratibu, yani kana kwamba haamini kama kweli mdogo wake ameona lile tukio ambalo yeye amefanya. Basi akasogea pale, kisha akakaa na mdogo wake, wakaanza mazungumzo. Na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kaka mtu akamwambia, mdogo wangu, kile ambacho umekiona sicho ambacho nakifanya, mimi sina hiyo tabia. Mdogo mtu akamwambia, hapana kaka, mimi siwezi kukuamini, siwezi kukuamini hata kidogo, kwa sababu nimekuona kwenye red handed kabisa. Yaani wewe ni mtu wa matukio na siamini kama wewe kweli kakaangu unaweza kuwa na matukio kama haya. Ambaye mdogo wangu, amini mimi sina yale matukio wala sina ile tabia. Ambaye sasa kama huna ile tabia, kwa nini yule mwanamke ulimbana pale ukutani? Ambaye mimi yule nilimbana kwa sababu si unajua mazingira tena, tupate riziki, tupate chochote. Ambaye hata kama zipo kazi za kufanya, unaweza kwenda ofisini, unaweza kwenda sehemu yoyote ukaenda kuomba kazi hata za kufagia za barabarani, tukapata riziki, lakini sio kukaba watu. Akawa basi mdogo wangu, naomba nisamehe, siwezi kurudia tena. Na ile bunduki ilikuwa ni feki. Iangalie hii hapa. Akaambia, umeona hii bunduki? Hii ni feki. Mdogo mtu kuangalia kweli ile bunduki anaona kweli ni feki. Anaambia, umeiona? Hata ukiiminya unasikia mlio wake. Yani ni feki kabisa. Anambia kaka, lakini wewe unaiona ni feki na mimi naiona ni feki. Lakini kumbuka wale watu ambao unawafanyia matukio hawataona kama hii ni feki, wao watajua hii ni bunduki kweli. Mwisho wa siku utakutana na mtu ambaye ana bunduki kweli, atakushuti, utakufa.
Na ukifa itakuwaje na mimi nimebaki mimi na wewe tu? Kaka mtu akamwambia, basi mdogo wangu, mimi nimekuelewa, sitarudia tena, na hapa ninavyozungumza na wewe ninatoka ninaelekea sehemu kwenda kutafuta kazi, kibarua chochote, hata kama cha kuchimba choo, lakini sitorudia tena. Mdogo mtu akasema, basi kama umeamua hivyo, hapo sasa nitakuwa nimefurahi na umenifurahisha kakaangu.